Mambo yanayoendelea.
Mimi mwenyewe natamani nijue nini kimemkuta. Yaani
Kafumwa na wanaume hao, bora hata angekuwa mmoja tu msio bahati mbaya, yaani wawili. Sheria watuwekee wenyewe, afu washindwe kuzitumia.
Kwa maana kimekaa kama kinachekesha kabisa. Eh, mama ana hatari.
Na bora hata wamempa hata hiyo adhabu ya kufungiwa ndani. Imagine angeuawa.
Hivi unajua hii ndio ilikuwa inatusisitiza sana. Ila mambo hayana utabiri.
Ila inabidi tuwe makini, maana tusije nasi tukayakanyaga.
Mimi namkumbuka alivyokuwa anasisitiza tusijihusishe na haya mambo, afu yeye ndo amekuwa kipaumbele.
Na alivyokuwa serious sasa.
Huyu hajakutana na matukio magumu.
Yaani mimi ninavyochukia hivi viumbe, ninavyochukia. Yaani sitaki kabisa hata yaani sitaki hata kuvisikia.
Hapa inavyoonekana huyu atakuwa ni bosi wake. Maana asingekuwa anatoa saluti bure hapa.
Shoga yangu tumeisha. Yaani tumeisha shoga yangu.
Tulia, tulia, swala nini? Hatujui. Kumbuka tulikuwa tumevalia mavazi yetu hawezi kutugundua.
Sasa rafiki yangu hata yaani nishaanza kuchanganyikiwa hapa, nishaanza kupanic.
Na kujua.
Wewe tutakutana tu.
Niambie mama.
Baby, nimefurahi sana kunileta mazingira haya.
Naam. Mbona nishakupromise toka mwanzo kwamba siku ya leo naacha kazi zangu zote, naacha biashara zangu zote, majukumu yangu yote nayalete ili nispend na leo na wewe kwa siku ya leo. Ndio kama unavyoona nimekuleta mazingira ya hapa. Hakuna disturbance yoyote. Be free. Endelea kula tu.
Baby,
Naam mama, niambie.
natamani siku nyingine tuende mazingira mazuri tofauti na haya.
Mazingira mazuri tofauti na hapa. Mazingira mazuri.
Ndio.
Kwa hilo nikutoe tu hofu. Mimi ndio mume wako. Nitakupeleka sehemu yoyote.
Kula. Kula.
Tena.
Ndio, kula kidogo.
Ah. Kukupoteza wewe ni kupoteza moyo wangu mzima.
Nafurahi kusikia hivyo.
Afu mbona unisifii? Sijapendeza nini?
Umependeza. Ndio nilikuwa naelekea huko.
Kazi yako hiyo. Niambie mamangu.
Samahani, nataka niende toilet.
Yaani kuangalia hivi, ibaki kidogo uwe malaika. Ibaki kidogo sana uwe malaika. Macho yako, mdomo wako nikuangalia, you are looking like an angel. You are so beautiful. I love you so much.
Asante.
Niambie mama.
Samahani,
Usipende kutenda.
naomba niende tena chooni.
Oh, maisha ni fumbo leo
Twende tu. Sawa. Unapita hapo na nyingine.
ya kijiji. Hii ni lawama tu aye watu wamea. Mungu tukumbuke wana
Se, huyu mwanamke ndio kumpoteza huyu mwanamke, nitakuwa nimepoteza kila kitu kwenye maisha. Hebu imagine mwanamke anachukua chips anakulisha. Mimi kabisa anachukua chips ananilisha. Kwa kweli huyu ni mke bora, sio bora mke. Kwanza kiangalia macho yake kenyewe, mdomo kake. Ya Mungu, shetani kasingiziwa hapa kandani.